Mamlaka yote. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Bwana, wanao tumekuja mbele zako, tunatamani kusikia kutoka kwako, tunatamani Jehova ukatupe neno ambalo litakuwa ni msaada katika maisha yetu yote ya imani. Jehova, neno hili likafanyike mbegu njema ambayo Jehova itazaa matunda kwa kadri ambavyo umekusudia, mfalme wa utukufu. Maana wewe ni Mungu ujuaye moyo wa kila mmoja mmoja wetu. Tusaidie Roho Mtakatifu, msaidie kila mmoja kuelewa nini aliyo mapenzi yako katika ibada hii. Jehova, wewe ni Mungu. Ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako anapokwenda kunena neno lako. Hekima, maarifa, ufahamu wako Kristo ukatawale ndani yake, mfalme wa utukufu. Zaidi sana Roho Mtakatifu ukamwatamie kwa viwango, ili akapate kusema kusudi lako takatifu ambalo Mungu umemkusudia, aseme katika maisha yetu, aseme na kanisa lako, aseme na kusanyiko hili. Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, zaidi yako hakuna Mungu aliye kama wewe. Umetawala, unatawala milele yote. Wewe ni mwanzo, hata kabla ya mwanzo ulikuwepo. Wewe ni mwisho, na baada ya mwisho utakuwepo. Mungu wetu, tunakubariki. Wewe ni wa milele, unadumu Jehova. Ninakubariki nikisema asante. Tusaidie Roho Mtakatifu, tupe neema ya kuelewa nini yaliyo mapenzi yako, na neno lako la uzima likatubadilishe Jehova, hata tutakapoondoka mahali hapa, hili neno likalie aba ndani ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ninanyenyekea Jehova, ninashuka mbele zako nikiomba msaada wako Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie. Hatuwezi peke yetu, bali tunamhitaji Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi, akatuwezeshe sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba haya na hata kushukuru. Amen.
Tunaendelea na sijui nyinyi mkitumia mic mbona sauti zenu hazitoki au mnaongea polepole sana? Mbona mimi nikiongea sauti inaenda mpaka njiani? Wao mnatumia mic mnaweka mzuri mdomoni kwa sababu nashangaa sauti zenu zinakuwa ndogo sana. Haleluya. Nataka nikupe kitu kimoja cha kufanya unapotoka semina kama hii. Kitu cha kwanza, niseme cha kwanza, uwe umepokea kile ulichokisikia hapa. Sababu unaweza usikie lakini usipokee. Amen. Unaweza kusikiliza hivi lakini usipokee kwa sababu haukuandaa moyo wa kupokea. Namba 2, kutoka hapa ufanye maamuzi na uweke ratiba inayoeleweka ya maombi. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanajifanya hawanisikii. Hivi ukitoka hapa wewe umetengeneza ratiba ya maombi ya maisha yako na uende uitekeleze. Kama utatoka hapa uende ufuatilie tu maombi ya Ijumaa kanisani kwenu, haitakusaidia hiyo. Nasema hivi kwa sababu shetani hana uwezo juu ya kanisa. Hata usiposema amen, hiyo ni juu yako. Shetani hana uwezo juu ya kanisa wala watakatifu wala watumishi wake. Lakini shida ni moja tu, watu wanashindwa kuishi kama Mungu anavyotaka. Hawana maamuzi, hawana mipango, wanajiendea tu wanavyotaka kwenda. Sasa nimesema ukitoka hapa uondoke hapa umetengeneza ratiba kamili ya kuanza kufanya maisha maombi. Ratiba uwe nayo. Na ukitoka hapa uhakikishe unaitimiza. Amen. Tunaelewana? Alafu epuka maisha ya dhambi. Dhambi inaleta shida. Itakase na uamue, nimeacha dhambi. Hata Biblia inasema kwamba aungamaye dhambi na kuziacha ndiye kupata rehema, sio? Sasa kama unaendelea kuishi maisha ya dhambi, hii vitu havitakusaidia tunavyofundisha hapa. Utoke hapa na uamue kuishi maisha yaliyonyooka. Na uwe mnyenyekevu pia. Nisikilize hapo, uwe kinachosumbua watu wengi ni kiburi, kule kujitukuza. Hata ukitoka hapa, nenda uwe mnyenyekevu kwa Mungu na watumishi wa Mungu pia huko unakoenda.
Unaweza kuwa umekosea ukaambiwa hapa sipo. Au unayumba, mtu anaona unayumba anakuambia rudi. Usijifanye unajua. Nyenyekevu nilikufundisha jana kwa habari ya Musa. Usipokuwa mnyenyekevu hii safari haufiki. Alafu inagharimu maamuzi. Nimekuambia mimi nashinda hapa usiku na mchana hapa. Ni maamuzi. Na ratiba nimeiweka na lazima niitimize. Sio Mungu aje kunisaidia kutimiza, lazima niitimize mimi. Sasa usipoweka ratiba leo utasikia stories za ajabu. Amen. Lakini namshukuru Mungu tulishavuka huko. Hiyo style ilishaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesha hiyo style ya mtu amepokea ujumbe alafu anakwenda anavurugika yeye mwenyewe. Lakini tunaamini hicho kitu hakipo tena. Tunaamini kabisa. Sasa utoke hapa uende uweke ratiba. Kuna watu wanasikia tu ninasema ratiba alafu hawana ratiba mpaka sasa. Lakini ni chuo cha maombi. Nataka nizungumzie faida. Faida kuu. Faida ya maombi ya kina kabla ya kufanya kazi ya Mungu. Faida ya maombi ya kina. Sasa maombi ya juujuu, maombi ya kina. Faida yake ni nini? Kwa sababu watu walio wengi wanaomba maombi ya juujuu. Lakini nilikufundisha jana kwamba watu wote wenye kusudi hilo la Mungu. Amen. Wenye kusudi la nani? Huwa ni watu wenye maombi ya kina siku zote, wenye kusudi la Mungu. Lakini ambao wamekuja kujiegesha kwenye hii imani, kuna wakati waoni kwenye maombi alafu wanajiuliza nini? Nilikwambia hawa watu sio sampuli ya kusudi la Mungu. Hapo usiposema amen, mimi hainisumbui hapo. Sawa? Umenielewa? Na nilikwambia ni msukumo ambao mtu hajitungii mwenyewe, anasukumwa na Mungu kuishi hivyo. Nikupe mfano tu mmoja. Mimi wakati naenda kufunga ndoa, ilikuwa imebaki kama nafikiri mwezi mmoja. Kitaratibu za dini wanakuambia hivi, ikikaribia muda wa kufunga ndoa wanakuambia miezi mitatu usifanye huduma nyuma ya muda ule wa kwenda kufunga ndoa. Lakini mimi nilikuwa na moto wa injili sana. Na wakati muda unakaribia, nakumbuka mwezi, atakumbuka mtumishi wa Mungu huyo alitoka Geita. Nilifanya mkutano kanisani kwao. Ndio. Mwezi wa mwisho tunaenda kufunga ndoa, niko kwenye mkutano. Mpaka askofu mkuu akaniuliza, sasa wewe mtumishi, siwache mikutano uende ukatulie ujiandae kufunga ndoa. Nikamwambia haina shida tu askofu, hata nimalize huu wa mwisho mwisho huu, alafu nitaendelea. Tatulia, hakuna shida. Nilikuja kutulia wiki 3 tu na nimefanya mkutano kwa. Kwa nini nijifungie miezi mitatu eti nasubiri kufunga ndoa wakati kusudi la Mungu ni la milele? Haujasema amen, haujanielewa. Sawa? Kwa nini nijifungie kama mwali wanasema eti nasubiri siku zifike baada ya kuhubiri injili nafsi ziokolewe? Sawa? Kwa hivyo nikahubiri mkutano wa Geita na nikamaliza na nimefunga na kuomba kama kawaida. Alafu nikatoka pale nikakaa kama wiki 3, tukaenda Arusha, kila kitu kikamilika. Nini maana yake? Nilikwambia watu wenye kusudi la Mungu, swala la maombi ya kina ni desturi ya maisha yao. Hawajasema amen, maana hawaelewi nasema nini. Yaani hutokuta anafanya maombi kama mizaha, kama ratiba za ibada zilivyo, alafu ukasema ni mtu mwenye kusudi la Mungu. Hapana. Hao ni watu waliokaa kwenye imani kujiegesha kwa muda wao na wanajua tu ni kuokoka kwenda mbinguni. Lakini wale wenye kusudi la kuokoa maelfu, watu wako nyuma yao kwa ajili ya kuponywa, ni watu watadumu kwenye maombi siku zote za maisha yao. Hata usiposema amen, mimi hainisumbui. Na sio rahisi kunielewa. Hii unasema tunamvuta mtu, tunamsukuma, tunamkanyaga, tutamfanyeje, mpaka tumbembeleze, mpaka aombe. Nilikwambia hao sio watu wenye kusudi la kweli la Mungu. Narudia, wachungaji mnisikilize. Msisumbue na watu mpaka mkajeruhiwa. Sababu watu wenye kusudi la Mungu huwezi kuwasukuma kwa chochote. Mimi sikuwa kufundishwa maombi, Sikufundishwa kufunga, sikufundishwa kutoa, sikufundishwa kutumika
Amen.
na mtu yeyote darasani. Nilipoingia tu kanisani, nilijikuta niko busy na kazi hiyo ya Mungu. Moja kwa moja.
Amen. Amen.
Si ni DNA ya Kristo? Kwa nini niwe na tabia tofauti na Kristo wakati ni DNA ya Kristo? Sasa hapa ninaambia mtu apange ratiba na nikodolea tu macho hivyo hivyo. Kwa sababu hata kukuambia upange ratiba ninakosea kibiblia. Natakiwa nifundishe nikuache uende. Nisikushauri. Sio na Mungu. Roho wa Mungu sio ndani yako. Unasema na kusudi la Mungu, basi nayo kaombe. Ndivyo ilivyo. Sasa hapa tutakutana, sio nini, tena tufike tuanze kuvutana, twende maombi, sio nini. Ukiona watu wanakwenda hivi, niliwaambia watumishi wa Mungu, jifunze kukaza mwendo kama tai. Unajua tai ni kufundisha sayansi ya tai, watu hawajui. Watu wengi hawaangalii na kusoma, wao wameshafika, walifika. Kusoma ni kuzuri. Sio sijasema kwenda chuo kikuu, nimesema kutafuta maarifa ni kuzuri. Tai huwa anapaa katika anga la juu kuliko ndege wote. Juu sana. Yaani ile anga ambalo hata ndege wa abiria hawapiti.
Amina.
Sababu ukifika kule hata wale marubani hawawezi kupumua vizuri.
Amen.
Kwa hivyo kuna anga wao wanafika, wanazuiliwa, hataki kupita kwenda wapi? Juu. Kuna mahali wanapita. Hata unapoangalia juu unaona ndege inapita eti ni kwenye mawingu. Huwa sio halisi kwamba inachomekwa ndani ya mawingu. Unanielewa?
Amina.
Kuna eneo tu inazuiliwa kwa sababu ya anga la kule.
Amina.
Sasa tai huwa anapaa anga la mwisho kabisa ambalo hata hewa hakuna, na wakati huo hawezi kufanya hata mabawa hivi, anaweka tu hivi alafu anaenda anaserereka hewani, kwa sababu hata kule hakuna mvutano.
Amina.
Hai, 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 hai. Na tai ana tabia ya kuona mbali kuliko ndege wote wa angani. Yaani anaweza kuwa kule juu akaangalia ziwa Victoria, akaona samaki akitoka chini ya ziwa anapanda juu, naye akaona na macho yake ya mbali, anaona kilomita nyingi sana. Akiwa amemuona akatoka mbio akashuka. Yaani anamuwahi samaki apande afike juu ya maji, naye amemfikia.
Amina.
Akuja kasi, alafu anakwenda kwa kasi kuliko ndege wote wa angani. Anatoka kule amevuma, ameshusha, alafu anakuja ameweka kucha, makucha haya yanakuwa yameangalizwa mbele, na makucha haya ya ile hili la nyuma linakuwa limekunjwa limeangalia mbele. Hivyo anakuja akiwa tayari kwa lolote, nimpate nimkose.
Amina.
Anashuka anamnasa tap, alafu anamuinua, unakuta anamshikilia hivi, alafu anaanza kutoka naye. Dakika sio chache ameshakufa, anampeleka mpaka anga la mbali aende kumla.
Amen.
Haya sasa, sikiliza nikufundisha habari ya tai. Kwa lugha rahisi, tai anakwenda kama mtu mwenye kusudi.
Amina.
Amen. Anaona mbali, alafu mbio zake ni kasi, hana muda wa kwenda pole pole. Kitu kingine ujifunze ukitaka kudumisha hii habari ya maombi tumefundisha hapa. Funga mdomo wako. Haujanielewa. Funga mdomo, usiende kuongea ongea popote kwa vitu visivyokufaa. Kanisani, nyumbani kwenu, fanya kazi, shuhudia, iishie hapo. Kama hamjasema amen, hamjanielewa.
Amina. Amen.
Kwa sababu mnazungumzia milango, lakini milango ni ninyi wenyewe. Funga mdomo, tulia. Bize kanisani, kushuhudia, ishi hapo.
Amina.
Utashinda.
Amina.
Nakufundisha. Mimi nishapunguza mawasiliano tangu nimeanza mwaka huu. Nimepunguza mawasiliano sana kwa watu.
Amina.
Ukitaka unitafuta, nitafute wewe. Sasa aliniambia ndio njia hii. Na mfumo huo ni kufundisha uishi huo.
Amina.
Sawa?
Amen.
Kama mtu hauna haja kuongea, unaongea nini? Kimya. Kaa kwenye maombi, soma Biblia, ishi neno la Mungu, nenda kwenye ibada, shuhudia. Kazi za nyumbani imeisha.
Amina.
Kama una ratiba nyingine usiongeze, achana nayo.
Hey.
Tumeelewana kweli?
Amina.
Ishi maisha ya tai. Tai ana mambo ya ajabu. Na niligundua hata akizeeka huwa katika kusoma anakwenda anajificha kwenye eneo ambalo hakuna mtu anafika. Hakuna ndege wala mnyama anaweza kuishi. Tai hako amezeeka, yale mabawa yote amezeeka, ule mdomo umekuwa umechakaa, zile kucha zimekuwa mbovu.
Amina.
Anakwenda kujificha kwenye mapango ambayo hakuna hata Wale mijusi hawaingii. Nisikilize vizuri. Akifika kule anafanya ibada ya utakaso. Oh my God.
Amina.
Hey. Nauliza, tai anafanyaje utakaso? Anaanza kufanya ibada ya nini? Sema ibada ya utakaso. Si mdomo umekuwa umechoka, umekuwa mkukuu. Anapiga kwa mawe. Anapiga kwenye ardhi au kama kuna jiwe anapiga, anapiga, anapiga. Eti mpaka ile ya juu ipasuke na damu zinamvuja. Anafanya utakaso ili awe mpya.
Amina.
Mbona mnielewi? Mnaelewa ninachokisema hivi? Eti unajiumiza kutoa damu ili uwe na unajua ndio hatua ya utakaso ya watakatifu. Lazima ujiumize.
Amen.
Lazima upate hasara katika mambo unayoona kwamba kwako yanafaa ili Mungu apate nini? Faida. Ujiumize. Sikiliza. Akiwa kule anaanza kujidonoa haya nini manyoya ya zamani yote yale makukuu, anaanza kuchomoa, na akichomoa moja damu zinatoka, anachomoa, anachomoa mpaka zitakapotoka zote, mpaka za nyuma hizo. Alafu anakuwa kama kinyago fulani, anakaa hapo mpaka yale maji yote, alafu na kucha pia msahau, anachomoa kwa anavuta, anavuta zile zilizokuwa ndefu zimechakaa, zimeshapiga wanyama, zimepiga nyoka, zina sumu, anatoa zote, alafu anakaa, zinaota upya. Zitakapoota upya atatoka, ataanza kupaa angani.
Amen.
Haya. Jifunzeni kwa tai, si ndio? Ndio maisha. Mambo ya rohoni yanahitaji tu wewe mnyenyekee, usiishi maisha ya uchafu. Alafu ukipanga jambo hakikisha umelitimiza.
Amina.
Useme Mungu anakuja kusaidia kutimiza. Hakikisha kwamba nimepanga kuomba, hakikisha unaenda kwenye ratiba yako, usivunje kwa jambo lolote.
Amina.
Utakuwa mshindi. Nimefundisha. Twende katika faida ya maombi ya kina kabla ya kuanza huduma ya nani? Ya Mungu. Watu wengine wanaenda kufanya maombi kwenye huduma yenyewe. Lakini mimi nimesema kabla mtu hajawekwa kwenye huduma aitende, huwa na maombi ya kina kwa sababu ya kuandaliwa kwa kazi iliyo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize vizuri. Ndio maana hata leo watu walio wengi wanafikiri unaenda kwenye huduma alafu unaanza kufanya maombi. Ni kinyume na utaratibu. Unatakiwa uanze maombi kabla ya nini? Ya huduma kufanyika.
Amina.
Nikupa mfano mzuri, tumesoma Yoshua kwa mliochelewa, tulisoma kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 11. Ndio tulianzia hapo. Zipo faida za kufanya maombi ya kina. Nikupe mfano wa pili wa Biblia. Wakati Yesu anakaribia kwenda Calvary, unisikilize vizuri. Akamwangalia Petro na akaona Petro kuna wakati atawezwa. Nisikilize. So watu wengine ni malaika sana, hawaamini kuna kuwezwa pia. Si ndio? Yaani wao wanakuwa tu, wanakuwa juu, hawaelewi. Kwa maana halisi hawawezi kunyenyekea watafute msaada wa Mungu. Petro, Yesu akamwona Petro kwamba huyu Petro tunakoenda atanikana, number 1. Hata nikikamatwa alisema atakufa na mimi, huyu hataweza.
Amina.
Tena akamuona kuna wakati ataacha habari ya kuvua kufundisha neno au kuhubiri, atarudia kuvua nini? Samaki. Atajaribiwa mpaka kuacha wito, arudi katika mambo ya asilia ya mwili.
Amen.
Samahani, naomba mnielewe ninachokisema. Amen. Yesu anaweza kuona mbali kuliko unavyoona wewe. Na ndio maana anakuja kukufundisha hapa ili uwe salama unakoenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta semina kama hii watu wanaichukulia kama kawaida, lakini hawajui kwamba Mungu anaandaa vitu hivi ili kuwasaidia wao. Maana yeye huona kabla ya sisi kuona. Ni wa milele, macho yake yanaona mbali kuliko tunavyoona sisi. Nimekufundisha tai anaweza kumuona samaki ndani ya ziwa Victoria na ametoka anga la juu. Anamuona akiwa juu, anaanza kushuka. Kwa nini anaona? Manake ana macho ya kuona mbali. Ndivyo Kristo alivyo. Huona kabla ya sisi kuona. Na anajua kilicho mbele, anajua namna ya kuenenda katika safari. Wakati napanga semina hii ni kufundisha kitu ambacho hujui.
Wakati napanga semina hii, kwanza wakati madhabahu hii imeanza, Mungu aliniambia kitu kimoja tu kwamba gharama ambayo utalipa wewe sio pesa. Pesa mimi nitakupa, vyombo nitakuletea, unaviona vinaanza kuingia.
Amina.
Aliniambia tu gharama utakayolipa kwenye madhabahu hii ni kuomba tu.
Amina.
Kwa hiyo akaniambia ukitaka tu kushinda uombe kama walivyoomba mashujaa wa imani.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili, nikiwa natembea barabarani naelekea nyumbani siku moja, nilikuwa nimemaliza kutengeneza hili sehemu. Nikiwa naenda nyumbani akaniambia kwamba wenzako waliokuwa mashujaa wa imani na walioshinda na watumishi waliofanikiwa katika huduma walikuwa wanaomba sana, alafu akaishia hapo.
Amina.
Sasa nikafika nyumbani nikamwambia mke wangu kwamba mimi sasa kuanzia mwaka huu unaoanza nitakuwa na kesha kuanzia Januari mpaka Disemba tarehe 31 katika madhabahu ya Bwana hapa.
Amina.
Akaniuliza mazingira hayo utayaweza? Nikamwambia nitakuwa na kesha. Mimi sijui mazingira, ninajua kukesha.
Amina. Amina.
Na akawa anashangaa utaweza kweli? Ndio hivyo. Nikatoka nikaanza. Na leo huu ni mwezi wa ngapi? Wa 4 nikiwa madhabahuni hapa.
Amina.
Kila usiku niko hapa hapa madhabahuni. Na hiyo ni lengo kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaviona mbele vinatakiwa vitimie, lakini nguvu ya kuvibeba sio kula ugali. Jesus Christ. Sio kulala tu sita sita kwa sita kwa sita au tano kwa sita. Sio, huwezi kubeba hiyo kazi iliyo mbele. Kuna mambo, kuna nafsi ziko huko mbele yako zinahitaji kusikia kutoka kwako wewe, lakini upeleki ujumbe kwa sababu unao. Lazima uombee ujumbe upate kibali katika mioyo ya watu hawa. Watu hawaelewi.
Amen.
Ndio maana unafundishwa ili uanze kujipanga na utembee kama Mungu anavyotaka.
Amina.
Ndivyo ninavyokufundisha. Na aliponiambia hiyo, nikaanza kuja hapa ndani moja kwa moja.
Amina.
Ina maana nilikuwa tunaenda kama maombi nimepanga sawa, na inabidi niongeze mpaka siku za kufunga kwenye kila wiki niongeze kama isivyokuwa zamani. Kwa sababu kuna vitu lazima vifanye juu ya kanisa la Mungu Tanzania na taifa hili, lakini haviwezi kufanyika isipokuwa kuna namna utavibeba katika ulimwengu usioonekana.
Amen.
Oh, Jesus. Naomba kwa ishara kama mmenielewa. Kwa ishara ya mkono kama tuko pamoja. Akamwona Petro atayumba. Mungu huona kabla yako. Nyenyekea mtu wa Mungu. Acha kuota pembe. Acha kuona unajua, unaelewa, unafahamu, ulishajazwa, ulishaokoka. Kuna watu walisema kama wewe tu
Amen.
na hawapo mpaka leo. Acha ile hali ya kujiona unafahamu, unajua, unaelewa. Unajua nini wewe? Nini unakijua wewe? Alimuona Petro atayumba. Alimuona kusukwa na matukio ya nyakati za mwisho wakati anachukuliwa Kristo kwenda kufungwa, kuteswa na kuuawa. Yesu aliona na akaona hata baada ya msalaba Petro atachukua nyavu anunue tena wakati waliacha ziwani, aende tena kuvua nini? Samaki. Si mnanielewa ninachozungumzia?
Amina.
Alimwambia nini Petro? Subiri. Nimekosea. Usihubiri hata nihubiri. Akasema hivi, Petro, shetani amekutafuta. Mnakumbuka hiyo? Akufanya nini? Amekutafuta. Tena akusuke suke kweli. Amekutafuta sana, tena ana nia ya kukutafuna tafuna kabisa, akusuke suke wewe. Lakini Yesu akamwambia, lakini Petro, nimekuombea. Aha. Sijasema nimekupaka mafuta, kwa sababu kuna watu wanafikiri anointing ndio uzima wako. Jaribu kutumia mafuta, usiombe, usikae kwa Mungu, utakuja kutenda dhambi za ajabu. Narudia. Nanielewa kweli? Eti nimepakwa nini? Mafuta. Nina power. Achana na mambo ya power. Alimwambia Petro, wewe ni mtume, lakini nimeshaona adui ametamani na amedhamiria atakukamata wewe, akusukesuke, akutupe na huko. Akasema sasa kwa sababu hii mimi Yesu mwenyewe nimekuombea wewe Petro, ili utakapothibitika. Oh, ungesema hapo vizuri. Kama ona, ili utakapothibitika, utakapoimarika, utakapokuwa imara, utawasaidia ndugu zako,
Amen.
utawaimarisha. Maanake aliona mtikisiko wa Petro.
Kilichomwokoa Petro sio kuwa mtume wa Kristo. Ungeshangilia nimesema vizuri. Kwa sababu unafikiri kuwa pastor, kuwa sijui nani mwinjilisti, kuwa kwenye huduma, kuwa kanisani ndio umeshinda. Lakini tumepewa mbinu za kushinda hizi hapa. Anasema nimekuombea. Kwa hivyo maombi ya Yesu kwa Petro ndio chanzo cha Petro kusimama tena. Wakati mitume wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndiye aliyeeleza tukio. Kwa rahisi kwamba maombi ya awali ya Kristo yalikuwa ni hazina katika maisha ya Petro. My God, my God, my God. Andika hii faida moja, maombi yanayofanyika kabla ya kufanya huduma. Maombi ya kina ni hazina katika huduma unayoifanya, ni hazina ya kazi uliyoitiwa. Mimi niliwaambia nilishinda kanisani tangu form 2, sio leo. Miaka imepita zaidi ya 20 sasa. Kanisani unitoi. Ni faida yake ni hazina. Unajua hazina? Ni hazina kwa sababu ya huduma uliyobeba au lile kusudi la Mungu ulilobeba ni hazina, treasure. Ukisikia neno hazina haiozi, umeisikia hiyo? Hazina haiozi. Ina maana unakuwa na mtaji pembeni, faida pembeni, sawa? Mahitaji pembeni. Na kuna pesa nyingine unachukua unasema nisiweke benki ya Tanzania, niende Uganda niweke Kampala Bank, alafu uweke fedha hizo, alafu unaweka mpaka pin, yaani unazifungia mtu asitoe, na hata wewe mwenyewe kwenda ku access mpaka uandike mikataba tena ili uzitoe. Inaitwa hazina. Kwa hivyo mambo yakitokea Tanzania yasio, hebu andika alafu nikueleze vizuri. Kuna kitu hujanielewa. Unajua kuna maombi mengine unataka uombe ujibiwe leo, hayahusiki na leo. Ni maombi ya hazina. Nilikuwa namwambia Mungu kwamba mbele yangu naona umeniita kuna huduma kubwa. Sasa maombi yangu ni kutupa jarife mbali. Unachukua jiwe, hautupi hapa, unatupa mbali, unanasa miaka 10 ijayo kwa maombi. My God, my God, my God. Hujanielewa nimesema nini? Yaani unaenda safari ya miaka 40. Unaanza kuomba mwaka wa 20, sawa? Unafanya maombi ambayo yatakuwa ni ulinzi na ni hazina kwako kabla ya miaka 40 kufika. Na hayo maombi yanaitwa maombi ya hazina. Sikiliza. Petro anaambiwa haya maombi. Sasa nimesema mambo yameharibika sasa Tanzania. Pesa zikaisha benki zo. Nafikiri mmeanza kunielewa, si ndio? Kila kitu kikaisha mpaka mtaji ukaisha. Si unajua kuna watu wanaisha mpaka mtaji. Pesa za mahitaji hazipo, hakuna hata kununua sabuni. Alafu unasema sasa mke wangu au mume wangu tufanyeje? Baba tufanyeje? Mama tufanyeje? Unakaa kwenye meza. Alafu wazo linakujia. Ninakumbuka. Nilipeleka pesa zingine Kampala Bank. Basi baba twende tukatoa hizo tujiokoe na njaa iliyoingia Tanzania. Ungemshangilia Mungu, maana yake umeelewa nimesema nini? Kwamba kuna maombi mengine hayahusu leo ya maisha yako, lakini kuna kesho na kuna huduma iliyo mbele yako na mfungamano wake wote. Maombi unayaomba leo, lakini huduma ni miaka 20 ijayo.
Amina.
Hicho kitu watu wengi hawakiombi, wanaomba mambo ya kupokea tu ghafla ghafla hapa hapa, mambo ya hapa hapa tu, ugali 20, vyeti nini 20 tu, vitu vya hapa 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 tu. Inatakiwa ujue una huduma. Rusha jarife mbali. Kama ni ndoana, weka kamba ndefu ndefu, unarusha katikati ya ziwa, alafu unashika ukiwa pembeni. Haya ndio maombi nazungumzia. Ndio maombi aliombewa Petro na Kristo mwenyewe. Nimekuombea Petro, ili utakapoimarika wewe utawaimarisha ndugu zako. Na unajua mtetezi wa kwanza wa kanisa la mitume tangu Pentekoste alikuwa ni mtume Petro. Yes. Yeye alisema hatukulewa Roho Mtakatifu, hizi ni nguvu za Mungu. Sawa? Walipotaka kuleta Kiswahili akasema huu si mvinyo, saa tatu hii hatujanywa pombe sisi. Angalieni midomo yetu, sio pombe, huu ni Roho wa Mungu. Na akanukuu ile Amosi na akanukuu Yoeli, akasema hii imeandikwa. Alafu watu wakasikia, na baada ya hapo akawauliza mnatakaje? Mioyo yao inauma, wakaokoka na wakabatizwa na wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nini maana yake? Petro aliombewa maombi ya hazina. Kuna watu mna maono ya siku nyingi, lakini maombi ni kijiko. Mtawezaje kufika mnakwenda?
Bado mnasubiri maombi ya kutangaziwa Ijumaa, eti Ijumaa ni siku ya maombi. Umekunywa pombe. Ijumaa ndio siku ya maombi kwenye maisha yako. Unasubiri eti alafu.